Naam, mtazamaji, tunafahamu Uhuru Kenyatta katika miaka yake ya mwisho ya uongozi alimweka kando naibu wake William Ruto na mara kwa mara kumwaibisha hadharani, huku akiweza kumpigia debe kinara wa ODM Raila Odinga. Hata hivyo, licha ya misukosuko yote aliyopitia Ruto, bado aliweza kushinda urais na kwa sasa ndiye bosi wa nchi. Tangu kushinda kiti cha urais, viongozi mbalimbali akiwemo naibu wake Rigathi Gachagua wamekuwa wakishinikiza maridhiano kati ya Ruto na Uhuru. Hata hivyo, hatua ya hivi majuzi ya kutaka viongozi hao wawili kuungana imezua dhoruba katika kambi ya Ruto na Uhuru Kenyatta, huku viongozi wengi wakipinga hatua hiyo. Kulingana na mbunge wa Gatundu Kusini Gabriel Kagombe, wakazi wa eneo la kati wamehama na kumtambua DP Gachagua kama mfalme wao mpya wa kisiasa. Kiongozi huyo aliendelea kudai kuwa wengi waliolazimisha maridhiano hayo ni waombaji msamaha wa Uhuru ambao walitumia muda mwingi wa kampeni zao kumtusi Rais William Ruto. Nikirejelea taarifa au nukuu hiyo, wanaoshinikiza maridhiano haya ni waombaji msamaha wa Uhuru, walikataa kutusikiliza wakati wa kampeni tulipoambia kuwa Azimio hatashinda, kwa nini tuwasikilize sasa? Wazee hawakuanza sasa. Hizo ndizo taarifa ambazo ziliweza kupakiliwa kupitia gazeti maarufu nchini ambalo tayari unaweza kulitazama kwenye skrini yako. Nikinukuu gazeti rasmi lilinukuu na kusema hivi: Githurungi MP Gathoni Wamuchomba, an ardent supporter of Dr. Ruto and DP Gachagua, asked the elders to start by reconciling the Mount Kenya leaders before proceeding to others. Before Uhuru broke off with Ruto, he had broken off with his home county political leadership, accusing them of following Ruto. Those mediating should focus on the local political leadership first before preaching out to Ruto. They should also reach out to other Mount Kenya political leaders too, she said. Hayo ni maneno ambayo yaliweza kunukuliwa kulingana na gazeti hilo. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kuhusiana na uamuzi huu wa maridhiano kati ya Uhuru na Ruto?